Hello guys, kwa majina naitwa Robert Malisa, na kama umeshawahi kuwa na idea sawa, ulikuwa na mawazo ya kufanya biashara fulani au tayari una biashara lakini kikwazo tu ni hauna mtaji sawa, au una kabiashara kako lakini ni kadogo, so unataka ukuze biashara lakini huelewi namna ya kukuza biashara kwa sababu ya mtaji. Mtaji ni mdogo na hujajua namna ya kukuza mtaji wako. So hii video naenda kuchambulia hatua kwa hatua njia mbalimbali ambazo utaweza kuzifanya ili kukuza mtaji wako, lakini pia kama hauna mtaji kupata mtaji ili uweze kukuza biashara yako. Hakikisha unaangalia video nzima, na baada ya hapo toa maoni yako kwenye comment section, lakini pia usisahau kunifollow na kusubscribe kwenye channel yangu. So tunaenda kwenye hatua ya kwanza ya namna ya kukuza mtaji wako kama hauna kabisa mtaji, okay? Okay, so kabla tujaingia ndani zaidi kwenye mada yetu, lazima tujue nini maana ya mtaji au kwa Kiingereza capital, okay? Mtaji ni chochote kile ambacho chenye thamani ambacho kinaweza kuleta thamani zaidi, okay? Au kwa lugha rahisi ni zile mali ambazo zinatumika kuanzisha biashara. Kwa hiyo mtaji sio hela tu, kwa sababu watu wengi wanafikiri labda mtaji ni hela tu. Hapana. Mtaji inawezekana ni hiyo hela, inawezekana ni ardhi, inawezekana ni mashine, inawezekana ni akili, sawa? Hata akili zako, uwezo wako wa ujuzi wako ule pia ni mtaji. So namna gani ambavyo unaweza kukuza mtaji wako? Sasa hapo inabidi kwanza ujue kuna aina mbalimbali za mtaji, sawa? Alright, so naenda kuonyesha aina za capital. Capital mtaji, sawa? Mtaji kuna aina nne za mtaji ambazo ni kama kuu. Kwanza ni inaitwa financial capital, yani mtaji wa kifedha. Huu ni ule mtaji ambapo nina kiasi fulani cha pesa. Kwa mfano labda nina milioni 1, huo ni mtaji wangu. Kwa hiyo financial capital. Sasa namna ya kukuza financial capital ni njia kuu ni kukuza ni kwa kufanya kazi, sawa? Umezoea kwamba unafanya kazi, unaajiriwa, ukilipwa ule mshahara unafanya matumizi yako kwa kiasi fulani una save, ambapo baada ya kusave ndio unakuja kutumia kama mtaji kuanzisha biashara yako. So hiyo ni namna ya kukuza hiyo financial capital. Lakini pia namna nyingine unaweza pia ukakopa. Ukikopa hela ukapewa labda milioni 2, milioni 1, kwa pale pesa ulioingiza uliopewa ni tunaita financial capital, ndio mtaji wako wa kifedha, sawa, ambapo ndo unaanzia nao. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo unaweza kutumia kukuza financial capital. Lakini pia aina nyingine ya capital inaitwa human capital. Human capital ni ule mtaji wa mwanadamu, sawa? Yaani mtaji ndio wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ni mtaji, ambapo hapa tumelenga zaidi swala la kiakili, kwamba unajua una ujuzi gani ambapo unajua au kipawa ambacho unacho, sawa? Kwa mfano labda ni mtu unajua kutengeneza viatu, unajua kushona nguo, huo tayari ni ujuzi. Hiyo tunaita human capital, yani mtaji wako mwenyewe mwanadamu. Na namna ya kukuza mtaji wako mwenyewe kwa njia labda ya kwenda kufanya kazi. Ukifanya kazi unapata ile experience. Kwa hiyo ile experience unaopata inakukuzia wewe human capital, mtaji wako mwenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza na ukaendelea kufanya kazi kwa kujitegemea. Lakini pia aina nyingine ya capital ni inaitwa social capital. Social capital ni capital ya kutokana na, sasa sijui social kwa Kiswahili nini, lakini ni ile kutokana na mjumuiko wa watu, sawa? Social yani jamii. Kwa ile mahusiano kati ya wewe na watu wengine, ile tunaita ni mtaji wa social capital. Kwa mfano labda mimi ninahusiana na mtu fulani ambapo labda yeye ana connection zake, kwa kitendo cha mimi kuwa na uhusiano naye, ile tunaita social capital. So huo ni mtaji ambao naweza nikautumia kwa ajili ya kukuza biashara yangu. Kwa hiyo nikiwa nahitaji kitu fulani naweza nikamwona huyo nayemjua akanisaidia kwenye upande fulani. Kwa hiyo hiyo ni social capital, labda kwa kunipa connection na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Aina nyingine ya mtaji inaitwa physical capital. Physical capital ni kwa Kiswahili kirahisi ni ule mtaji wa vitu vinavyoshikika, sawa, physically unaweza ukakiona ukakishika. Kwa mfano trekta, kwa mfano labda mashine kama trekta, sawa. Trekta ni mashine ambayo inatumika shambani actually. Kwa nikiwa na kifaa kama kile, ile inaitwa physical capital kwa sababu naweza nikaiona nikaishika. Kwa namna ya kukuza physical capital kwa kifupi, unaweza ukawa labda umepewa nyumbani. Kwa mfano mara nyingi nyumbani huwa tuna meza, sawa. Unaweza ukazima meza nyumbani, ukazima labda baiskeli, ukazima nini, ili ukaende kuanzisha biashara yako. Kwa hiyo pale tunasema una physical capital. Kwa hiyo capital sio hela tu, vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia ni aina za mtaji. Kwa hiyo utaangalia sasa kwa namna nilivyokuambia uweze kuboresha, utaboresha zaidi ili kuweza kukuza mtaji wako. Sasa hapo ni kwa yule ambaye hana mtaji na anaweza kuangalia namna ya kukuza. Lakini pia kama unajua njia nyingine ya kukuza mtaji, acha kwenye comment, then na sisi sote tujifunze kupitia kwako. So tunaenda hatua ya pili, namna ya kupata mwekezaji. Kama tayari umeshaanza, una hatua fulani umeanza kwenye biashara, kwa kuna namna ya kumpata mwekezaji. Huyu mwekezaji anakuja kuwekeza kwenye biashara yako, ambapo ndo anainua sasa, anainua biashara iwe kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Okay, so kabla hujaanza kufuatilia swala zima la kutafuta mwekezaji kwenye biashara yako, kwanza utakuwa ujiulize, je, uko tayari kupata mwekezaji? Na ni kwa nini unahitaji mwekezaji na atawekeza kwenye nini na atakusaidiaje vipi? Sawa? Kwa sababu usikimbilie tu kuchukua mwekezaji kisa unatamani kukuza biashara. Kwanza utakuwa uangalie, je, ni wakati sahihi wa kuchukua mwekezaji? Na utajua ile kwa muda ambao biashara yako nzima mauzo unapata vizuri, production process, yani mchakato wa uzalishaji unaendelea vizuri, na unaona kabisa hapa nikiongeza kitu fulani, so nani uzalishaji utakuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia italeta matokeo makubwa. Sasa huo ndio muda wa kukuza biashara, na sio ule muda ambao labda unaona mambo hayaendi vizuri, kuna hasara, ndio unaanza kuwaza, oh, ngoja labda nikitafuta mtu ambaye awekeze kwenye biashara yangu ndio itakuwa. No, utakuwa kisha biashara yako iko kwenye sehemu nzuri, ndio utafute mwekezaji. Na pia mwekezaji sio mtu yoyote ambao unatakiwa umchukue kuwekeza kwenye biashara yako. Sio mtu ambaye tu kisa ana hela basi ndio unamuomba awekeze kwenye biashara yako. Mwekezaji ni yule mtu ambaye kwanza anajua biashara yako unayoifanya inaenda vipi, sawa? Na experience biashara yako. Huyo ni sifa mojawapo ya mwekezaji mzuri. Lakini pia ni yule ambaye anaweza akakushauri na akakaa na wewe na kukusaidia pale ambapo unakwama kwenye biashara na unapopitia changamoto yoyote. Lakini pia kubwa kuliko ni yule ambaye anaweza akatoa kiasi fulani cha fedha ili kuendesha mambo kwenye biashara yako. Huyo ni mwekezaji mzuri. Tafuta mtu kama huyo na biashara yako itakuwa vizuri kabisa. So hiyo itakusaidia kukuza mtaji na kuongeza mapato katika biashara yako. Mwekezaji, tafuta mwekezaji mzuri awekeze kwenye biashara yako, kwa sababu kumbuka, kikubwa ambacho mwekezaji anataka, kikubwa ambacho mtu au ndo huyo mwekezaji ambacho anataka kukijua ili aweze kuwekeza kwako, wewe muonyeshe tu kwamba baada ya muda fulani hela yake itarudi. Hicho ndo anachojali mwekezaji, hela yake itarudi, hela anayoweka kwenye biashara yako itarudi. Ukiweza kumjibu hilo swali vizuri, umempata mwekezaji mzuri. So hakikisha unaweza kutumia nguvu vizuri na akili ili kuweza kumshawishi mtu kwamba hela yake itarudi. So hiyo ni njia ya pili ya kukuza mtaji wako. Njia ya kwanza ndio ile nilikwambia kwa wale ambao bado hawana mtaji, lakini njia ya pili ndio hiyo. Lakini njia ya tatu ni kutafuta sponsor, na hii nitaelezea vizuri zaidi na kwa undani. Alright, na tunakuja kwenye njia ya mwisho ya kukuza mtaji, na hii ni kupitia sponsor. Okay? So ningependa unieleze nini maana sponsor. Sponsor Ni yule mtu ambaye anatoa pesa kwa ajili ya kusupport project yako, sawa, lakini lengo lake kubwa mara nyingi inakuwa ni kumuonyesha tu wewe kwenye project zako, lakini pia kumkuzia au kumtangazia biashara yake. Kwa mfano labda let's say, kwa mfano wewe hapo una media yako, media ya kuposti habari. Kwa labda kampuni kubwa labda kama Vodacom inakuja inatoa labda milioni 5, milioni 5 unapokuwa labda unatangaza au unatoa mafunzo yako labda mtandaoni au unaposti matangazo, lakini waposti na wao Voda pia kidogo. So hapo tunasema wamekusponsor. So katika biashara yako pia unaweza kuangalia namna gani ambavyo unaweza kupata sponsor atakusupport labda kwenye project yako, atakupa kiasi fulani cha fedha ili wewe uweze kumtangaza. Kwa hiyo pia ni njia ya kukuza mtaji wako. Alright, so guys, hayo ndo nilikuwa nataka nishare nanyi. Kama una maoni yako unaweza ukaweka kwenye comment section tuone na wote tujifunze na tukujibu kwa furaha sana. Lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu That's Robert Malisa, lakini pia mitandao yote inapatikana kama That's Robert Malisa. Hakikisha umeweza kuni follow. Lakini pia nitaacha namba zangu za WhatsApp kama ulikuwa una swali, una maoni au pia unataka tuongee zaidi, utaweza kunitafuta. So thank you kwa kuangalia video na see you next time.